Sitaki kuoa mpaka nijue kabila lake, nikijua kabila ndo nitajua tabia yake. Hivi kuna haja ya kabla ya kuoa kulijua kabila la mwanamke unayetaka kumuoa au mwanaume anayetaka kuoa, au ni swala la uzamani? Sema mimi maswala ya ndoa nadhani bado sana. Mnake wa watu niendelee kujitunza mpaka hapo baadaye tutakapoona. Maana Dulla Makabila kaingia ndani ya ndoa imevunjika, na leo tena inasemekana wamerudiana. Inasemekana kusema Dulla Makabila wamerudiana na Zailisa baada ya ndoa yao kuvunja rekodi ya dada yake wa Diamond Platnumz ya kuvunjika ndani ya miezi 2 na siku 10 tangu alipofunga ndoa. Kwa maana rekodi hiyo kwa watu maarufu ilikuwa inashikiliwa na Esma Platnumz, dada yake wa Diamond Platnumz na Nasibu Abduli huyu. Na baada ya ndoa hiyo kuvunjika alifurahi sana, sijui saizi itakuwaje, bila kumsahau Juma Lokole ambaye ni moja kati ya watu ambao walifurahi sana. Na ndoa hii ya Dulla Makabila pamoja na Zailisa ilifungwa tarehe 2 Mei mwaka 2023 na ilivunjika tarehe 22 Julai mwaka 2023. Ukipiga hesabu hapo ni miezi 2 na siku 10 tu, kwa maana rekodi hiyo ya ndoa iliyowahi kuvunjika kwa muda mchache sana tangia watu kuoana nilikuwa inashikiliwa na dadake wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ambayo ilikuwa ni miezi 3 tu. Dulla Makabila ni nani? Inawezekana mjui Dulla Makabila. Dulla Makabila ni msanii wa kizazi kipya wa Singeli, King wa Singeli yeye anavyojiita, mwenye ngoma kubwa kama yapita huku inayosumbua safari hii, kuna Nimegairi Kufa, kuna Ningekuwa Dem, lakini pia miaka hiyo, miaka 6 iliyopita alikuwa na nyimbo kama hiyo Makabila, hataki kuoa mpaka ajue kabila lake. Lakini pia kuna Ujaulamba na Zailisa mkewe huyu ambaye walikuwa wameoana, ambao waliachana kwa talaka 3. Dulla Makabila unaambiwa alitoa talaka 3 kabisa, na hizo ni sio talaka rejea, ambao Zailisa ni mwigizaji, amejipatia sana umaarufu kupitia uigizaji kwenye tamthilia Jua Kali ambayo imekuwa ikiongozwa na Ramata Rea na imekuwa ikirushwa pale Maisha Magic Bongo kwenye DSTV. Yeah. Hivyo ndoa yao imekuwa ikipitia vitu vingi sana, lakini pia imekuwa ikisemwa sana tangia walipofunga ndoa kumekuwa na vitu vitimbitimbi vya hapa na pale, kwa sababu Dulla Makabila hii sio ndoa yake ya kwanza, lakini pia Zailisa aliingia kwenye hii ndoa huku ikisemekana alikuwa na mpenzi, mpenzi wake alikuja kuona tu watu wanafunga ndoa. Just imagine unakuwa na mpenzi afu mpenzi anafunga ndoa huku wewe ukiwa naye kwenye mahusiano, inakuwaje hiyo? Baada ya ndoa yao kufungwa hiyo, Zailisa pamoja na Dulla Makabila, kila kitu alichokuwa anakifanya kilikuwa kinakubali kwa upande wa mitandaoni, kutrendi, kuongeleka, na mimi mwenyewe nilikuwa napenda ile na ilikuwa ina work out. Tulimuona mle Dulla Makabila baada ya kuingia kwenye ndoa huku akiwa na rasta, alinyolewa akawa na kipara. Sasa ile ndio iliyofanya baada ya ndoa hiyo kuvunjika kuitwa Zailisa ni Delila, kwa sababu hata Delila kwenye vitabu vitakatifu alikuwa mpenzi wake wa Samson. Baada ya kuingia naye kwenye mahusiano akamnyoa nywele ambazo ndo zilikuwa siri kubwa ya upande wa nguvu yake. Baada hapo akachimba akapita zake kushoto. Lakini pia wamevalishana madira humo ndani, wamevalishana mawigi. Baada ya miezi hiyo 2 na siku 10 kuisha, ndo bando la penzi lao likawa limeisha na wao wakaachana. Na ilithibitisha hayo ni alikuwa Zailisa mwenyewe baada ya kusema hajatulia Dulla Makabila na mambo mengi, lakini pia anampiga, na hata Mwijaku tulimuona anavyomzungusha zungusha pale kuona sehemu ambazo amepigwa na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Naki Son of God, CM in Dubai, the use call me Asari, Ndama the use call me Bubes. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hapo chini, bonyeza link na turn on post notification yako kwa kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kujipatia stories zetu tofauti tofauti. Tutakuletea kila aina ya story. Kama unaipenda sana umbea, subscribe na uniambie hapo chini umeonaje, warudiane ama wasirudiane, na wewe ukubali kama Juma Lokole ama unakubali. Bye, ciao. Sitaki kuoa mpaka nijue kabila lake, nikijua kabila ndo nitajua.